Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 3 kutoka barabara kuu iendayo nchini Zambia. Ni shule yenye mandhari nzuri na mazingira bora ya kujisomea na kujifunzia, inayotoa malezi katika maadili ya Kikristo. Ni shule ya kidato cha kwanza hadi cha nne yenye mchepuo wa sayansi na biashara. Ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa usajili wa masomo ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2022 na masomo ya preform 1, usajili wake utakuwa Oktoba 22 mwaka 2021 na masomo yataanza Oktoba 11 mwaka 2021. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary School, Mama Nuru, mtaa wa Mbembela, Mbalizi, Friendship Stationery Kabwe, duka la Lightness Ndelwa Mwanjelwa, Radio Abud Morogoro na KKKT Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0767 1188 22 au 0768 33 16 85 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com.
Tunaharibu miti. Nataka niwaambie huku chini huku, ili bonde lote ili kutoka kule Ulyankulu linakwenda humu mwenda kulima kote huko mpaka Malagarasi. Hili ndio eneo linalosaidia kutoa maji chini kwa chini kwenda mto Malagarasi, lakini ziwa Tanganyika. Hili ndio eneo ambalo sasa tunasubiri kupata maji kutoka mto Malagarasi kuyaleta wilaya Kaliua mpaka Urambo. Pamoja na maji tunatoa kule ziwa Victoria, tumeleta Tabora, yatakwenda Sikonge, Urambo mpaka Kaliua, lakini bado kuna mradi mkubwa unatoa maji Malagarasi kuleta hapa. Mkiruhusu nyie wanawasha waseme wanaigagala zote Kaliua, mkaruhusu miti eneo hili miti ikaondolewa, mnaacha eneo la huko chini liwe kavu kama hili. Pakiwa hakuna miti, ukavu wake unakuja kama huu. Hakutakuwa na maji, maji yatakauka. Nyie mtakwenda wapi maji yakikauka? Hamwezi kwenda popote. Ndio mmefika hapa, ndio nyumbani kwenu, mmeshajenga nyumba. Hata kama unahama hapa, unahamia wapi? Usinge nako maji yatakuwa hayapatikani. Kaliua maji yatakuwa hayapatikani. Ulyankulu hamtapata maji. Kwa sababu gani? Mmeharibu huku kwenye chanzo. Ni wajibu wetu sisi wote, tunaposema serikali ni nyie wote, ni wajibu wetu kama serikali kulinda maliasili na kuulinda msitu huu. Wizara, toweni vibali kama yameshapatikana, yaondoke, tujue hayapo magogo, tufunge kabisa. Na hayo yaliyoko hapo ndani TFS, nenda mkakusanye haraka sana huu mwezi wa 8 mpaka mwishoni mwa mwezi wa 9 mwe mmeshakusanya. Hebu ya uzeni yaondoke, tujue hatuna gogo la mkurungu. Kuanzia hapo hata nyie mnaweza kutake control. Haya mkiacha hapa, mengine yako hapo, mengine si yako Usinge, mengine yako Ulyankulu, mengine si yako Kashishi huko, hamtajua kitu. Waambieni mtayapiga mnada lini, waje hapa, kila mmoja ajaribu bahati yake. Piga mnada yote haya, yote haya, piga mnada yote haya, yote haya. Kama kuna mtu mlimtuma kununua, kubeba, si kuleta hapa, orodhesheni, mtakuja kuwalipa baada ya kufanya mnada, ili haki zao nao zikamilike. Lakini yauzeni haya. Hawa lazima tuwafanyie misako, tuwakamate, awe Mtanzania au anatoka nje ya nchi, ana Viislamu, kamata, waingie kwenye mkondo wa sheria. Tengeneza timu yako, tengeneza hilo jeshi lako, upekuzi ufanyike wakati wote, tusiache gap.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.